Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo shawaka. Tomboy in love, hakuna njia.
Oh.
Usiniambie.
Mhm.
Vipi? Namba mpya.
Pokea.
Halo, habari?
Basi wanabidi ya roho tatu inapenda kuita mchumba mabwana mzee wa pambakani. Mambo,
Poa.
uko wapi mtoto mzuri?
Nipo nyumbani.
Okay, na zaga zako hapa kutoka zangu nimalize kumalizia kazi fulani kali nitakaa mbele. Tunaweza kuonana baadaye.
Kwa leo niko busy sana. Sidhani kama nitakuwa na muda.
Ah, usifanye hivyo bwana, mimi nimetoka leo toka asubuhi nimekwenda kufanya vitu kwa niaba yako. Kwa hiyo zaga nilizokuwa nazo hapa zipo kwa niaba yako. Ningejisikia vibaya sana kama hatutoonana. Sasa muda za kuonana hata dakika 3 tu.
Mhm. Basi nitajitahidi.
Fanya hivyo basi. Tutakutanaje?
Nitakuja kijiweni kwako.
Okay. Waiwahi basi, si unajua.
Aya, poa.
Vipi?
Wewe ndio umempa Chudani namba yangu.
Oh. Yeah. Nimempatia.
Sasa kwa nini usingeniuliza? Na unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Au kwa sababu nimejisusa nimekuja kukaa hapa kwako?
I'm sorry basi rafiki yangu, hapo kweli nimekosea. Lakini ilinibidi tu nimpatie kwa sababu ana mzigo mpya.
Usiniambie.
Nimekutana naye leo kaniambia ana mzigo mpya na ana vitu vyako. Kwa hiyo alivyoniomba namba ikabidi nimpatie.
Oh.
Basi sawa shoga yangu, ila
Kwani kuna wasiwasi?
Yeah.
na hasa nini? Mke wa mtu mimi.
Nililaumu kila usiku,
Ah, hiyo ni kwenye biashara. Wewe pia unaelewa nini unafanya.
nikajiuliza nilikosea nini,
Sawa, ngoja nikaandae chakula.
lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha.
Bosi, kitu gani kimekukuta? Vipi? Mbona nimekupigia simu, nimekutafuta, nimekupigia simu ya kutosha, lakini haupokei. Alafu cha ajabu watu wananisumbua sana kule kazini. Kuna jamaa sijui uliongea naye juzi, sijui ubadilishe nini, ameleta ile vitu sasa, alafu wewe haupo. Na tukiachana na hayo, kuna wengi tu wanakuja na kuondoka, wanakupigia simu haupatikani. Mi sijui nifanyaje, maana kila nikimwambia mtu kwamba bosi wangu hapatikani haelewi. Oya Dingi, Dingi, hivi umepatwa na nini bosi wangu? Mbona sijakuzoea hivyo? Alafu mi kule kazini nasumbuliwa kinoma yani, sielewi nifanyaje.
Toka jana usiku yuko hivyo hivyo. Mimi cha kushauri tu Chuga, nenda ukaambia hao wateja ambao wanakusumbua kwamba bosi wako hayuko sawa. Akiwa sawa atakuja ofisini.
Amekula lakini
Si unamuona, lakini afya ipo kutosha.
mbona amelegea sana yani.
Chuga bwana, si unamuona tu ana mawazo mawazo.
Basi sawa, ngoja mimi nikaongea na kaka yake tujue tunafanyaje.
Chuga, yaani nakuomba sana tena sana, yaani usiende ukamwambia Blai kitu chochote kile kuhusiana na Dondola. Sijui unanielewa? Yaani kiufupi sitaki umwambie, nakuomba.
Sawa.
Shukuru.
Oya Dingi, pole sana. Ila mimi ngoja mimi nitambae.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita.
Pole Dondola, nimeongea na mtu aje kukusaidia.
Nina ndoto,
Ninachoomba ni ushirikiano wako tu, itakuwa sawa.
ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa moyo.
Unaelewa dadangu, mimi ndo naitwa Chudani Mabwanga. Yaani umeona hilo vaa sasa, crop top yake ni hii hapa. Ukiangalia hii ni nzito kuliko hii. Sasa hiyo ni tofauti na hiyo uliyovaa. Hiyo inaitwa crop top. Yaani ukiita unajibembeleza kidogo. Alafu hii nzito kidogo kuliko hiyo ya kwako. Usiogope. Tanua hii, hata mtu mnene anavaa hii. Mimi nikipointi na pointi kweli. Alafu mimi nilivyo sasa. Yaani nikikuzoom tu nikikutazama vizuri, naenda kukuchukulia chombo kama nimekuzaa mwenyewe.
Ni nzuri sana, unajua kuchagua. Na ni bei gani?
Hiyo kwa wewe utanipa 12,000.
Samahani.
Hello. Uko wapi?
Niko hapa maeneo ya nyumbani. Samahani kaka, nadhani mume wangu yupo njiani ananifuata. Kwa hiyo tutafanya biashara siku nyingine.
Sasa hii nguo sasa. We dada.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina.
Lisa, mke wangu, hebu nakuomba rudi nyumbani. Unataka niongee lugha gani labda utanielewa? Au niongee kauli gani ambayo wewe unaweza ukanielewa ukakufanya wewe ukarudi nyumbani kwa mume wako? Hivi wazazi wako wakija pale nyumbani wakawa hawajakukuta au wakajua kwamba wewe unaishi kwa rafiki yako au uishi kwa mume wako, huoni kama mimi utaniweka kwenye wakati mgumu? Au mimi watanichukuliaje? Eh?
Sikiliza nikwambie kitu Brian, mimi nyumbani sirudi. Na ukitaka nirudi kwenye ile nyumba, Mariam awe ameondoka.
Lisa.
Alafu ulitaka niende kwenu kufanya nini? Ulitaka hii aibu nipeleke kwa wazazi wako, sio?
Hey, Lisa jamani, tafadhali msibishane. Lisa, naomba uende na mume wako.
Mimi nyumbani siwezi kurudi. Na ukitaka nirudi nyumbani, yule Mariam awe ameondoka. Na zikipita siku mbili, basi nitaenda kwa wazazi wako, nitawaambia kila kitu. Nimechoka.
Sawa. Mimi naona wewe sasa unataka kuweka ligi. Mimi naongea na wewe unazungumza. Mimi nakwambia kitu kimoja. Wewe utapoona kuna umuhimu wa kurudi nyumbani kwako, utainua miguu yako utarudi nyumbani kwako. Siwezi kuzungumza tena, nishachoka. Sawa? Haya.
Nikajiuliza nilikosea nini.
Lakini Lisa, ungeenda tu nyumbani kwako.
Nisikilize Lina, Na wewe usinichanganye kabisa. Alafu kama umenichoka hapa kwako ni bora uniambie. Lakini sio kuniongelea ongelea hivyo.
Basi usije ukanigeuzia ubao sasa hivi.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Mariam. Mariam. Hivyo mwanamke, mbona uishi vibweka eh? Haya, aliyekuruhusu kuingia ndani kwangu nani? Na kwani uko chumbani kwangu?
Usikasirike, nimekuja tu. Kuna muda natamani kusikia harufu ya jasho lako hadi raha.
Sawa, kwa muda ambao umekaa humu ndani, maanake umeshaisia ya kutosha. Haya, toka chumbani kwangu.
Mwanamke akiwa mjamzito, basi anahitaji kupewa mapenzi zaidi. Mi pia nina nafasi kwako. Brian, usimfanye mtoto akakosa furaha.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda.
Njoo Brian, huu ndio muda wa kumuongeza mtoto miguu na masikio. Au unataka mtoto wako azaliwe na visikio vidogo?
Wakati unaingia humu ndani tena hajakuona, maana kama amekuona ni msala mkubwa sana.
Nimesubiri mpaka alale ndio nimekuja, maana yule akilala nalala kama amekufa. Brian, sasa nipe haki yangu, nina hamu na wewe kwa sababu nina muda mrefu hujanipandisha juu ya mlima.
Ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka, mimi nalia, moyo wangu.
Nani?
Bro.
Ah. Nakuja. I saw you story kwanza. Sawa. Vipi?
Samahani bro kwa usumbufu. Ujue nimeamka asubuhi sijamuona kabisa Mariamu.
Hujamuona?
Hata sijui kaenda wapi.
Au atakuwa kaamka asubuhi kaenda dukani labda.
Kusema kaenda dukani hapana. Hajaenda dukani. Kwa sababu gani? Usiku mimi nimeshtuka nikagundua hayupo. Na nimeamka asubuhi sijamuona kabisa. Na ndio maana nikaamua nikwambie.
Au mligombana?
Hapana, mimi sijagombana naye. Yaani hatujapishana hata kidogo.
Lakini wewe mtu mzima. Labda atakuwa katoka tu dukani.
Yaani cha kushangaza kabisa. Yaani mlango umefungwa vile vile na funguo iko pale pale. Yaani haya maajabu. Sio hata katoka tokaje.